Kila laheri kama kuna sehemu unapoenda. Lakini hawa wanakuja, hawa mashabiki wanakuja wanatudanganya. Umeona? Chama leo anakuja, watu wanamtukana Chama nani si unajua yani no fair, yani jambo liko hivyo. Unatakiwa mtu yani ukubali kile kitu ambacho unachokifanya. Ushanifahamu? Unajua kuna mshabiki wa mpira alafu kuna mshabiki anakuwa mpuuzi. Washabiki wengi wapuuzi ndio wanakuwa kwa hivi. Umeona kazi? Leo mtu Chama anaongelea maneno kibao. Yani Chama kwa Tanzania hii mimi mwenyewe mimi si Yanga, si ndio?
Ndio.
Vile vile. Yani kwamba bwana oya Chama yuko jalalani. Namwambia Gamondi ndio tukamuokote. Vile vile alivyo. Umeona kazi? Na atakuja wataongea. Umeona kazi? Lakini mashabiki kutoka na yani yule ni kumkosea heshima. Umeona? Mimi naamini kwamba yule ni player, tena player bado mzuri. Umeona kazi? Kuna vitu vingine unajua mtu hawezi kujua. Sawa? Unajua tunabishana, kuna muda unajua tunabishana. Bwana yule Aziz Ki sio vipi? Yule Chama sio vipi? Mwisho wa siku huwezi kujua kwamba Chama kwenye timu yukoje, maisha yake yanaendaje, sio unaelewa kwamba kuna vitu havifurahii. Umeona? Lakini leo unakuja unamzungumzia tu ovyo kwamba bwana Chama yuko hivi, hamna. Yaani mashabiki wengi wanamkosea heshima Chama.
Wanamkosesha.
Mimi nakwambia kwa soka la Tanzania, sio wa Yanga na wala sio wa Simba. Umeona kazi? Alichokifanya kafanya kitu kikubwa. Sisi wa ubora wetu sio nini umefanya pamoja na yeye. Yaani Tanzania tulikuwa na ubora, si ndio? Na yeye amechangia kwenye ubora wa nchi.
Ubora.
Umeona kazi?
Unamwona Chama akienda kuperform Yanga? Akija Yanga mfano.
Chama yani kucheza anacheza kama kwenye timu kwamba kuna muda anaingia Faridi, anaingia labda Morocco, sawa, wanaenda kucheza, si ndio? Kwa nini Chama asicheze?
Kashinda Chama
Anaweza akaja akacheza hata kama sipo dakika 90, si ndio? Lakini atacheza. Umeona? Kwenye mpira kuna watu wanapishana, yani huyu anatoka, huyu anaingia, yani iko hivyo. Kuna siku Chama kaanza akacha dakika 90 nzuri, umeona? Unajua sisi watu weusi, lazima nikwambie kwenye mpira tofauti na mzungu. Ndio maana wenzetu wazungu wameendelea kwa sababu kila mchezaji, sawa, ana mtu wa kumjenga, si ndio? Kwamba leo analala naye yuko hivi, saikolojia. Kwa hiyo leo bwana mwalimu yule fulani afanyaje? Sisi kila siku tukiamka, si ndio? Anakuwa Chama yule binadamu, umeona kazi?
anachoka,
Anachoka, umeona? Kuna siku amki vizuri, umeona? Unajua mna kitu kibaya kama umelala na mkeo afu asubuhi kwamba yani mmefarakana, afu unabeba begi lako unaenda wapi? Unaenda kambini. Alafu kesho kuna mechi. Kinachotokea ni nini? Umeona? Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu vingine vinakuja. Sema mashabiki wengi sisi wa mpira tunapenda sana timu zetu kuliko mpira. Umeona kazi? Inafika kipindi
Nasikia Phiri mnamvuta Jangwani, Moses Phiri General.
oh, oya.
labda
Ngoja. Waweza katupiga player. Yule player.
Phiri mtu. Sasa kwa nini Simba bado namba, unaonaje wewe kama mtani?
Ndo mipira yetu sawa ina vitu vingi ambavyo ukivichunguza, si ndio? Yaani unashangaa kwamba timu ile pale, yani leo Kibu akipiga chenga uwanja mzima watu wananyanyuka, alafu unamwona Phiri anakaa benchi. Umeona kazi? Baleke anapata nafasi 4 sawa za kufunga. Yani nilimwambia huyu hapa, Baleke anafunga ile, nakumbuka kuna mtu mmoja KMC alikosea, alipasiwa pasi, anafunga mbele yule afungi. Baleke akutana na mpira kwenye box. Nani sijamaliza tu. Baleke anafunga goli la pili.
kafunga,
Namuuliza ndugu yangu hapa, nilimwambia Baleke akichukua mpira akiwa anakokota tu. Sawa. Mimi atabaki na Diala mara 5 amfungi.
hamna mchezaji.
Sasa ili la ambalo wanalo Simba sasa hivi.